Hey, mambo vipi? Jina langu ni Ramadhan. Leo nataka kuna mwanadada nataka tumtoe chunusi kidogo. Kwa jambo la kwanza kabisa, ili kuweza kuipata picha ya ambayo unataka uifanyie kazi, unaenda kwenye file, unabonyeza open. Unaweza ukabonyeza open au open as. Kwa hiyo mimi nabonyeza open. Nikishabonyeza open, natafuta hiyo picha iko sehemu gani. Picha yangu mimi ipo kwenye desktop na imeandikwaje, unaitafuta jinsi ambavyo imeandikwa. Picha yangu hii hapa, na select, nikisha select na open au na left click, double click mara mbili hapa. Una click mara mbili ili kuifungua, au unaiselect picha yenyewe husika, then unaweka okay. Ukishaweka okay, picha yako inakuwa imetokea hapa. Sasa basi, ili uweze kufanya kazi yako vizuri, jambo la kwanza kabisa na kushauri, unatakiwa uiduplicate hii picha. Na namna ya kuduplicate hii picha ni njia rahisi. Unaenda kwenye layer ya ile picha. Ukishaenda kwenye layer, una right click. Ukisha right click, unashuka kwenye hii duplicate layer, unaweka okay. Ukishaweka okay, then tena unaweka okay, unakuwa ume duplicate. Au unaweza ukatumia shortcut uka control plus J. Yani kwa mfano sasa nikitaka kurudi kwenye hii layer moja, nikitaka kuundo, nakuja edit then na step backward, nakuwa nimerudi pale pale picha ilivyokuwa. Kwa ninapotaka kuiduplicate hii picha, nakuja kwenye layer na right click, alafu nabonyeza duplicate layer. Right click maana yake yani nabonyeza upande wa kushoto wa mouse. Nikishabonyeza upande wa kushoto, upande wa kulia wa mouse. Nikishabonyeza upande wa kulia wa mouse, nashuka kwenye neno lililoandikwa duplicate layer, naweka okay. Hapo nakuwa nimeduplicate. Ili kurudi kwenye layer moja, kama kuna kitu labda umekosea, unakuja kwenye edit, unakuja hii sehemu inaandikwa step backward. Nikishabonyeza hapo nakuwa nimerudi vile vile. Au unaweza ukatumia kwenye keyboard, badala ya kwenda kwenye layer na ku right click, kubonyeza upande wa kulia wa mouse, unaenda kwenye keyboard yako ya kompyuta au laptop, whatever, iwe Mac iwe PC, unabonyeza control alafu unabonyeza J, tayari unakuwa umeduplicate. Unabonyeza control then unabonyeza J, unaihold control, yani unabonyeza bila kuiachia. So ubonyeze afu iachie ndio ubonyeze J, hapana. Unabonyeza control alafu wakati umeibonyeza control unabonyeza J, unakuwa ume duplicate. Ukitaka kurudi nyuma unakuja edit, unabonyeza step backward. Sasa basi, nikisha iduplicate hii layer kwa ku right click na kuja duplicate layer, ili nisitoe hizi chunusi, nakuja kwenye tool iliyoandikwa Spot Healing Brush Tool, unaibonyeza hiyo. Ukishaibonyeza kuna njia mbili.
Kwenye hizi tools zinazoonekana hapa, kuna baadhi ya tools hazina alama ya arrow, mshale mdogo hazina. Ukiangalia hii inaitwa move tool. Nitakuja kuelezea siku nyingine majina yake na zinafanyaje kazi, ila nachotaka tu ni kumtoa dada chunusi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwenda kwenye hii. Ukiangalia hii move tool haina kialama cha kimshale kuangalia kwa ukaribu, ila hizi zingine zina alama ya mshale, zote zina alama ya mshale kasoro hii pia, ila kuanzia hapa zote zina alama ya mshale kasoro na hii. Hizi ambazo zenye alama ya mshale inamaanisha kwamba kuna tools nyingine ndani ya hii, kuacha hiyo ambayo inaonekana hapo juu, ila kuna tools zingine ndani ambazo ni sub tools. Kwa hiyo ili uweze kupata tools zingine ndani, kuna mawili: una hold mouse yako upande wa kushoto, unaihold ili kuziona hizo tools zingine, au una right click, yani unabonyeza mouse upande wa kulia pia unaziona. Kwa hiyo sisi ambacho tunataka kukifanya sasa hivi ni hii ya kwanza, wala sio hizi zingine. Tutaibonyeza hii ya kwanza ambayo inaitwa ni Spot Healing Brush Tool. Nikishaibonyeza, okay, sorry. Nikishaibonyeza nakuja sasa hapa kuanza kutoa chunusi. Ni vizuri kabla ya kuanza kufanya kazi ya kusafisha uso au nini au kukata picha, ni vizuri uizoom picha yako. Kuna njia mbili, tatu, nne huko na kuendelea za kuzoom picha. Njia rahisi ya kwanza, unakuja kwenye hii inaitwa zoom tool. Hii tool ukishaibonyeza hapa, angalia hapa juu hapa kuna moja inaweka alama ya kujumlisha na nyingine imeweka alama ya kutoa. Kwa sababu sisi tunataka tuizoom, manake tutabonyeza hapa kwenye alama ya kujumlisha. Kama tuitaka tu zoom out, manake tungebonyeza kwenye alama ya kutoa. Lakini kwa sababu tunataka tuizoom in, tuizoom kuja huku iwe kubwa, tunabonyeza hapa kwenye alama ya kujumlisha. Then tunaanza kubonyeza kwenye picha hapa kwa size ambayo wewe unaitaka. Hizi ni sehemu ambazo unaweza ukapandisha picha na kushusha, na hii hapa chini ni sehemu ambayo unaweza ukaipeleka kushoto na kulia. Kwa sababu lengo letu sisi ni kutoa hizi chunusi. Ukisha izoom unavyotaka, unarudi kwenye ile tool ambayo ni Spot Healing Brush Tool ili uweze kusafisha picha yako. Kwa ukishabonyeza hapa, unakuja sasa hapa kwanza kutoa chunusi. Hii alama unaona ni ndogo, ila unaweza pia ukaiongeza, lakini unaweza ukaanza kutoa hivi na udogo wake na mambo yakawa mazuri. Kama unavyoona hapa, chunusi za udada zinatoka vizuri tu bila shida. Kwa mfano unataka kuongeza hii duara iliyo kubwa, unakuja hapa, hii duara size yake ni 19. Kwa vitu vingi unavyobonyeza hapa, ukibonyeza kitu chochote hapa, maana yake seti zake zinaonekana hapa juu. Kwa sababu tumebonyeza hii size ya duara, maana yake ni ina size 19. Kwa ukibonyeza hapa unaweza kuongeza size kama unavyoona, unaweza kuongeza size. Ukiangalia size imekuwa, kwa unaweza ukatoa pia kiurahisi kazi zako na kumtoa chunusi vizuri tu dada akabaki soft. Okay, nataka nitoe huku, lakini duara langu ni kubwa, kwa hiyo itabidi nirudi nipunguze kidogo size fulani bado hapa ili kuweza kumtoa chunusi vizuri.
Ukiona umekosea kitu, unakuja hapa kwenye edit, una step backward, maanake una undo step backward, una undo. Naongeza tena kidogo, futa vizuri. Okay, unakuja hapa unashusha chini kidogo, nadhani kila mtu anajua namna ya kushusha. Unakuja kuna chunusi chunusi zingine hapa, sorry, unazitoa hapo. Nimekosea kidogo hapa, kwa inabidi undo. Nitaenda hapo kwenye edit, nita step backward, nitakuja hapa tena nitatoa, bado nimeharibu, nitakuja nitapunguza, nita undo, itabidi nipunguze kidogo brush, nitarudi huku nitafutafuta kidogo. Okay, naona kama bado hapajakaa sawa, nita undo. Unaweza kuundo hivyo tunavyotaka, kurudi katika picha ulotaka. Okay, that nice. Kidogo jaribu. Kwa unaangalia sehemu zingine tena ambazo unataka kutoa chunusi. Baada ya kuona yuko sawa, unakuja kwenye hii alama yetu ya kuzoom, kwa sababu tulikuwa tumezoom in, kwa nataka tu zoom out ili picha irudi vile vile. Unabonyeza kwenye kutoa, afu unabonyeza. Tayari mdada kidogo kawa soft. Kwa tutaendelea na issue zingine za kumremba zaidi, lakini nilikuwa nataka tu nikuoneshe namna ya kutoa chunusi. Inatosha. Usisahau kusubscribe, comment na kulike katika kipindi chetu cha YouTube channel Jifunze Graphic Design. Share na wenzako. Bye.